Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila ya vipindi vyetu vya Nasamatul Unsi, vipepo vya liwazo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao chetu cha 27, siku ya 27 kwenye kumi la mwisho ambalo ni kumi la tatu, tukiwa karibu tena karibu sana na kulihatimisha hili kumi, ikiwa ndio mazungumzo ya liwazo letu kwenye kujitahidi kwenye mwisho wa umri wako kwa kuchukua dira ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hili kumi la mwisho ambalo ndilo kumi la hatima. Waislamu watukufu, hal kam sami'na amman amana thumma kafara, mara ngapi twasikia kusikia aloamini mara akakufuru, kaanza kwa imani kamalizikia kwa ukafiri. Wa kam raaina man istaqama thumma nharafa, mara ngapi tumeona alolingana kwenye dini, kwenye msimamo, mara akapochoka akawa sivyo alivyokuwa. Hapa ndipo tukapata neno la Ibnul Jauzi rahimahullah aliposema, la budda min liqai lbalai, hapana budi kupambana na balaa, hapana budi mwanadamu yoyote kupambana na balaa. Walau lam yakun illa inda sar'ati lmauti, hata kama hizo balaa hazitokuwa mpaka mtu aweko kwenye sakaratul maut, kwenye ule mgongano wa mauti, uko kwenye pambano lile la mauti, balaa zaweza kumshukia hapo. Fa innaha in nazalat waliyadhu billah, hakika hizo balaa zikishuka kipindi hiko mtu katika sakaratul maut, waliyadhu billah, na tujilinda Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ni kipindi kizito, ni kipindi cha mguu duniani mguu akhira. Leo fitna na balaa zikufikie hapo. Fa in lam tajid ma'rifatan tujibu ridha au sabri, ukikosa maarifa, usipopata maarifa ya kupacha radhi za Mwenyezi Mungu ama kuwa na subra, akhrajatka ila al-kufri, fitna hizi, balaa hizi ambazo za kushukia hapo kwenye kipindi cha mwisho zitakutoa zikupeleke katika ukafiri, na ni hatima mbovu. Ibnul Jauzi asema, walaqad sami'tu ba'dha man kuntu adhunnu fihi kathrata alkhair, hakika nimesikia kwa ambaye nilikuwa namdhania kwake wingi wa khairi, nina dhana mzuri kwake kwa wingi wa khairi. Nilimsikia wa huwa yaqulu fi layali mautihi, anasema kwenye masiku ya kufa kwake. Ibnul Jauzi asema huyu bwana alikuwa dhana yangu ni mzuri sana kwake kwenye wingi wa khairi, lakini mwisho wa masiku yake ya dunia nikamsikia, angali asema nikamsikia asema na katika sakaratul maut, rabbi huwa dha yadhlimuni, Mungu ndiye yule ananidhulumu mimi. Imagine katika sakaratul maut, subhanallah. Ta'ala Allahu an qawlihi, ametukuka Mwenyezi Mungu na neno hili la eti Mungu kuwa anandhulumu. Sasa Ibnul Jauzi asema Falam azal munzaijan muhtamman bitahsili uddatin alqa biha dhalika alyawm. Yako maneno haya katika Saidul Khatir. Ibnul Jauzi baada ya kukishuhudia kisa hiko, kwa aliyekuwa anamdhania uzuri, leo mwisho mwisho kutemka matemko kama hayo, Ibnul Jauzi asema falam azal munzaijan, bas sikuwa takuwa na babaiko tena mimi, hawa ni babaiko tu, muhtamman, tena nikiwa na bidii, bitahsili uddatin, ya kupata maandalizi, alqa biha dhalika alyawm, ya kupambana na siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, ni mambo ya hatari yanayohusiana na mwisho wa mtu. Kisha kwenye hiki kisa tulichosimuliwa kwa ushuhuda wake Ibnul Jauzi, akataja Ibnul Qayyim rahimahullah anna min a'dhami alfiqhi, kwamba katika fiqihi kubwa sana, ufahamu mkubwa sana wa mtu, an yakhafa arrajulu, ni mtu kuwa na hofu, ni mtu kuogopa, an takhda'ahu dhunubuhu inda almaut, yasindanganye yeye madhambi yake wakati wa kufa. Kwenye kufa usije kudanganyika na madhambi. Fatahula bainahu wa baina alkhatimati alhusna, ikawa nkizuizi baina yake na baina ya kupata mwisho mwema. Na linalopiganiwa na lililokuwa likipiganiwa na wenzetu wema waliotutangulia ni mtu fikra zake kufikiria mwisho wake utakuwa namna gani. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya haya kayataja katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa. Kwenye hili na maneno haya yanaotuliwaza na kutupa sisi maandalizi ya kujiandaa kikamilifu na kumuomba Mungu mwisho mwema, na kujikinga kwa kumuomba Mungu achukinge na mwisho mwovu. Hili lilikuwa ndio khaufu salafi min su'il khatimati, ndiyo hofu ya wema waliotangulia, hofu ya hatima mbovu. Ulama wetu na vitabu vyetu vya Kiislamu vilivyotunasia hayatu sahaba hata hayatu tabi'in, ambao wote ni katika salafu na saleh, zatuambia inna khawfa su'il khatimati, hakika hofu ya mwisho mwovu, huwa alladhi ja'ala quluba salihina wajilatan, ndiyo uliofanya nyoyo za watu wema kuwa na hofu, raghibatan fi ta'ati llahi azza wa jalla, zikiwa na raghba, bidii, himma na twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Fikra ya hatima mbovu tu ziliwafanya salafu na saleh kuwa na msimamo huu. Ikawaje? Fayadhillu lwahidu minhum, akawa mmoja miongoni mwao wema wetu, ya'malu bi'amali lkhaifi min rabbihi lkhashii lahu, akitenda amali ya mtu mwenye hofu ya Mola wake mlezi mnyenyekevu kwake tu, au taka mwisho mwema. Hatta yatiyahu malakul mauti biihda albisharaini, mpaka ajiliwe na malaika wa kutoa roho kwa moja kati ya bishara mbili. Walivyokuwa wema wetu waliotutangulia. Bishara gani na gani? Imma nari wa imma aljannati, imma moto ama pepo. Moto kwa mwisho muovu aupatao mtu, pepo kwa mwisho mwema anaopata mtu. Mawili haya ilikuwa nkero kubwa kwa masahaba, lakini hawakulala.
Wakawa wanajitahidi kweli kweli. Wa min hadha kana khawfu arbabil albab, ndiyo ilivyokuwa hofu ya wale wakubwa wenye akili, arbabul albab, wenye tafakuri na malakutillah, na wenye tafakuri ya mwisho wao utaishia vipi. Baka Abu Huraira aisikiliza haya mambo kwa uthibitisho wake. Abu Huraira radhiyallahu anhu alilia inda mautihi, wakati wa kufa kwake. Waqala, akasema, wallahi ma abki hazanan ala dunia, na apa kwa Mungu mimi silii kwa huzuni ya dunia, kwamba hivi sasa na hata dunia, wala jazaan min firaqikum, wala babaiko la kufarikana na nyinyi, kwamba sasa twatengana na nyinyi, sililii hilo. Walakin antadhiru ihda albisharain, lakini nangojea moja kati ya bishara mbili, min rabbi, bishara mbili za kutoka kwa Mola wangu mlezi. Ipi na ipi? Bijannatin au binarin, kwa pepo ama moto. Sijui taishia kwa lipi, linipeleke wapi kati ya nyumba mbili hizo. Ndipo tukasema katika kikao chetu cha jana kwamba Malik ibn Dinar, Mungu amrehemu, kana yaqumu tula leilihi, alikuwa akisimama usiku mzima. Kwa maana hayo alikuwa akisimama usiku mzima. Akifanyaje? Qabidan ala lihyatihi, akiwa amezishika ndevu zake. Wayaqulu, kisha akawa anasema hivi: ya Rabbi, ewe Mola mlezi, qad alimta sakina aljannati min sakini nnar, hakika umejua mkazi wa peponi kutokamana na mkazi wa motoni. Kwa maana mwenye kuwa makao yake ni pepo na yule atakayekuwa makao yake ni moto, kwa sababu wewe ushajua kabisa, kwa sababu wewe ndio ulioiumba pepo, wajua idadi ya watakaoingia peponi, na ndio ulioumba moto na wajua idadi ya watakaoingia motoni. Sisi hatujui, twafanya matendo ya kukuridhi tukiwa na tamaa ya kuwa ndiyo ya peponi, na twajitenga na mambo ambayo hayakuridhi kwa sababu mwisho wake humalizikia motoni. Sisi twachukua alama za wema kwa mema utakao wewe, na tukawa na matarajio kupitia kwa mema haya, asa an nakuna min ashabil janna, na kujitenga na matendo yasiyokuridhi, huenda ikawa ndiyo kinga yetu kukingika na moto. Lakini alama tunazozijua kwa mujibu wa maneno yako ni innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim, wema watawekwa kwenye neema, na moja katika neema kubwa ni kuneemeka mtu kwa kuipata pepo, na fujar wa ovu watawekwa motoni, na moja kati ya hasira zako na adhabu kali ni mtu kubaki motoni. Sasa hili likimliza sana Malik ibn Dinar usiku kucha, nasikiliza akisema hivi baada ya kuwa amezishika ndevu zake usiku kucha: ya rabbi qad alimta sakina aljannati min sakini nnar fa fi ayi daraini manzilu malikin au munzilu malikin, katika nyumba mbili hizi ipi mojawapo itakuwa ni mashukio ya Malik? Hili likimkesesha usiku kucha. Je, sisi twaweza kukosa usingizi kwa hayo, ama ndio tutazidi kupacha usingizi nzuri wa kukoroma na kutoa koromo? Na hadi ilikuwa ndio hii picha halisi tunaoipata kwa maswahaba kwa kuchelea mtu mwisho wake, mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku tatu zilizobaki ama mbili, Kwa kuwa tuko kwenye kikao cha 27, kumi la tatu, kumi la mwisho, asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra, huenda Mungu akazusha jambo baada ya hapo. Baada ya wapi kwa yapi? Pengine baada ya mengi yaliyokupita kibinadamu kwenye makumi mawili. Hizi siku tatu wallahi ni shauri kubwa la mtu kushikamana nazo kupata hatima mzuri na kukava yote yaliyopita. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, kwenye kukariri maliwazo haya ya zipepo hizi kwenye vipindi vyetu hivi vya mwaka huu wa Ramadhani tulionao, hatujui, pengine aweza ikawa pia ndiyo mwisho wangu mwenzenu nao hadithi haya, au ikawa ndio mwisho wa yoyote katika msikilizaji wetu wema na mfuatiliaji wa programu zetu hizi. Vovote itakavyokuwa, tunaloliomba ni liwe la hatima njema, tumalizike kwenye amali hizi. Hizi ni katika amali nzuri ya kudarisishana au lolote lingine katika amali ambayo huhesabiwa ni mwisho mzuri kwenye siku mbili hizi zilizobaki, ama kwenye siku tatu hizi zilizobaki. Na ni hakika ya kwamba ukuruba wetu wa vifo na kwenda kwenye maisha yetu ya asili pahala tulipotoka kumekurubia sana kwa kila mmoja. Kwa hivyo ni kumwomba Mungu hatima njema. Innal ayyama tutwa, hakika masiku yanakunjwa ndugu zangu. Wal ahillata tatawala, na miandamo yafuatana. Mjuzi tulikuwa kwenye muandamo wa Shabani, ni kesho twaanza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa wepesi wa masiku kupita. Nikisema kesho twaanza, pengine wasema leo ni 27, mbona wasema kesho twaanza? Yani nakusudia wepesi wa siku, kama kila siku ikipicha huwa nkesho. Kwa hivyo nakusudia nkesho twaanza Ramadhani, kwa maana yaisha hii, kwa kuwa tuko kwenye siku 27, nkesho Ramadhani nyingine twaanza kwa atakayejaliwa. Ndivyo ninavyokusudia. Kwa hivyo wal ahillata tatawala wal akfana tunsaju, na kafani za shonwa. Maskini sisi venye kushonewa kafani hatujui, tuko kwenye kughurika tu. Wal a'mala tudawwanu, na amali tunazozitenda zote zaandikwa. Subhanallah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahum fi imamin mubin. Wal maw'ida yaqtaribu, na maw'id ya kurubia, ahadi tulopewa ya kurubia. Ajyalun tafidu ila dunya kulla yawm, makundi makundi huingia duniani kila siku kwa kuzaliwa. Wa ajyalun tarhalu anha, na makundi makundi husafiri kutoka katika dunia. Hawa huingia, hawa wanatoka. La kuomba waingiao waingie kwa kheri, na watokao watoke kwa husnul khatima, khatima njema. Lakini kwenye yote hayo makundi yanaingia duniani na makundi yatoka duniani. Walghaflatu tastahkimu ala kathirin min alqulub, mughafala, kughafilika kumethubutu sana kwenye nyoyo za wengi. Mwanadamu ni mtu wa kughafilika sana, ni mtu wa kughafilika. Mungu atupe tanabuhi, tutoke kwenye mughafala kwa kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kuthubutu kukithiri kughafilika kwetu sote, isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu. Hatta ghada aktharu bani adama, mpaka wakawa wengi katika wanadamu, yabnuna duniyahum, wajenga dunia yao tu, watu shughuli dunia tu, wayahdimuna ukhrahum, wanaivunjilia mbali akhira yao. Nasalullah salam. Wasemaje ulama wetu kuhusu uzito wa hili? Wasema inna nasiba linsani min ad-dunya, hakika fungu la mwanadamu katika dunia, wa ra'sa malihi, na rasil mali yake, huwa umruhu, ni umri wake. Umri wa mwanadamu ndilo fungu kubwa la mwanadamu katika maisha yake na ndio rasil mali yake. Kwenye umri wako ndio waweza kufanya kila jambo, bila umri huwezi kufanya lolote. Kwa hivyo yaqulu ulamauna, ulama wetu wasema, fa in ahsana istiqlalahu, akifanya uzuri matumizi yake, matumizi ya umri wako na wangu, tukifanya uzuri, akifanya uzuri mwanadamu matumizi ya umri wake, fima yanfa'uhu fi dari alqarar, kwa yenye kunufaisha yeye kwenye nyumba ya utulivu ya kudumu ambao ni pepo, rabihat tijaratuhu, biashara yake itakuwa imefaidika. Lakini wa in asaa istiqlalahu fi lmaasi wassayiat, akifanya uovu matumizi wa umri wake kwa maasia na maovu, hatta laqiya Allah ala dhalika, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu juu ya hali hiyo. Ndugu yangu katika imani, sikia ulama wasema, fahuwa minal khasirina, yeye atakuwa katika wenye kuhasirika. Umri upiche bure, asiwe na akiba aliyoitenda ya akhira yake kutaka kumfaa mtu huyu kwenye kumaliza umri wake na kwenye kuishi kwake hakufaidika. Ni kama Mungu alivyosema, khasira dunya wal akhira dhalika huwa alkhusranu almubin, amekhasirika duniani na akhira, na huko ndiko kukhasirika kuliko wazi. Waislamu watukufu, kam hasratan tahta turab, ni majuto mangapi yaliyoko mchangani. Hivi katika makaburi pana majuto ya waliomo ndani ya makaburi, hatujui. Tutajua tutakapofika sisi, kila mtu kwa siku yake, na wewe ndio utajua ya kuwa niko kwenye majuto ama siko kwenye majuto, kwa sababu hapo ndipo penye mtihani mzito wa kwanza. Ukifaulu hapo, yatakaokuja baada ya hapo asa ni sahali. Ukifeli hapo, Allahu akbar, yatakaokuja itakuwa ni tabu tu na hasara. Naelewa ya kuwa tumepewa hapa hayo yote kwenye fiqihi ya Qur'ani yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Angalia hii aya yatuonyesha picha ya itakayotokea hapo. Hawa ni alu Firaun, twajua jinsi walivyomalizikia umri wao. Walimalizikia kwenye vita vya kupigana na Mungu na hawakuviweza. Leo imerekodiwa katika Qurani wa moto hutolewa wao kwa kuonyeshwa huko barzakhi, usubuhi na jioni, na siku saa ya kiyama kitakaposimama kutatoka amri kwa Ilahi kusema waingizeni watu wa Firauna kwenye adhabu kali sana. Kwa hivyo hapo ndipo penye mtihani mkubwa na ndiko kwenye majuto chini ya mtanga. Lakini kuna mwenye tanabuhi, mwenye akili, na kuna mwenye mughafala, kutokuwa na tanabuhi. Wala aqilu man hasaba nafsahu, mwenye akili ni yule aliyoipima nafsi yake na kuihisabu, kabla an yuhasibahu Allahu, kabla ya Mungu kumuhisabu. Wa khafa min dhunubihi, mwenye akili ni yule aliyekuwa hofu ya dhambi zake, kabla an takuna sababan fi halakihi, kabla ya madhambi kuwa sababu ya kuangamia kwake. Dira na ramani ziko hapo. Yaqulu Ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu asema, almu'minu yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Maneno mazito kutoka kwa tilmidhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud. Mu'min siku zote, mu'min ayaona madhambi yake kama kwamba yeye amekaa chini ya jabali, ahofu lisimporomokee, ahofu lisimwangukie lile jabali. Huyo ndiye mu'min. Ina maana uko kwenye hadhari, dhambi zangu kama mfano wa jabali, nachelea lisiniangukie ikiwa nimekaa chini yake. Maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Wa kam min shakhsin asarra ala saghira, ni watu wangapi wanakudumu na kuendelea na dhambi ndogo na hata hawana wasiwasi. Faalifaha, wakazoea madhambi madogo. Wahanat alaihi, na ikawa sahali wepesi kwake mtu kwenda kufanya dhambi ndogo. Walam yufakkir yauman, asifikirie hata siku moja, fi adhamati man asahu, ukubwa wa yule anayemuasi. Lakini kwenye kudumu na kuendelea kwenye dhambi ndogo, fakanat sababan fi sui khatimatihi, ikawa sababu ya uovu wa mwisho wake muovu. Na siku zote ndugu zanguni wasikilizaji wenzangu katika imani, tuloishika dini hii kwa kuiamini, tulona hamu ya kuyataka ya Mungu kuyafahamu, elewa madogo madogo ndiyo yasababishao kuwa makubwa. Kisha halianzi jambo kuwa kubwa, jambo huanza kuwa dogo. Lakini na hilo dogo ulifanyalo, angalia hata Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya iliyoko katika Suratu Nur kwenye kuonya na kukemea yaliyotokea yaliyokuwa yanamhusu Bibi Aisha, idh taqulunahu bialsinatikum, kama sikukosea, au kwa maana aya haya ni mambo ambayo mulioyapanga na kuyazungumza kwa ndimi zenu na mukayaona ni madogo, lakini kwa Mungu yakawa ni makubwa. Hii aya mwisho iliyofunga, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, ndio mwanadamu alivyo. Lakini wewe chukua haya kwenye maliwazo haya, dogo ndilo kisha hukua likawa kubwa. Dogo dhambi, mara ukafinika moyo wako ikawa kama mfano wa jabali. Waislamu watukufu, mshairi asema kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari, matokeo yote yenye kuzuka ya maovu ya zinaa au mengineyo katika maasi na madhambi, uanzilishi wake kwa kutazama tu, huanza kutazama tu, udogo udogo huanza hapo. Lakini angalia kwenye kutazama, utatazama mpaka hatimaye utakwenda kufanya tendo kubwa la kutomridhi Mungu. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharar, na moto mkubwa huanza kwa cheche ndogo ndogo, cheche cheche cheche, mara moto hauzimiki. Kwa hivyo iyakum wa muhaqirati dhunub, tumesema na watahadharisha nyinyi na kudharau dharau dhambi ndogo ndogo, ndiko kupeleka kwenye ukubwa. Ndipo hapa ilikaja kwa mfumo wa swala, kam min shakhsin asarra ala saghiratin faalifaha wa hanat alayhi walam yufakkir yawman fi azamati man asahu fakanat sababan fi sui khatimatihi. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Asemaje Anas aliyetupokelea mengi kwa kuwa alichukua mengi na yeye sihaba, alhamdulillah. Asema innakum lata'lamuna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduhu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqati. Neno hili la Anas lasema hakika yenu nyinyi mwatenda vitendo ambavyo ni vepesi sana vidogo kwenye macho yenu kuliko wepesi wa unywele, lakini sisi hilo munalolifanya ni lepesi, Tukiyahisabu katika zama za Mtume ni katika yenye kuangamiza, si katika almunjiyat, ni katika almubiqat almuhlikat. Maneno ya Anas ibn Malik. Kwa hivyo usidharau dogo, ndilo litakalokuwa kubwa likupeleke katika hatima mbovu. Waqad hadharana rabbuna min kathrati alisyan, na hakika ametutahadharisha Mola wetu mlezi na wingi wa kuasi, waljurati, na ushupavu wa uovu wa kutenda maovu, ala hududillahi, juu ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, hatta la tahula baina alabdi wa baina rabbihi, mpaka hilo lisiwe kizuizi kati ya mja na Mola wake mlezi. Waislamu watukufu, qala jalla waala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, jueni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekuwa kati baina ya mtu na moyo wake, wa annahu ilayhi tuhsharun, na yeye kwake mutakusanywa. Ni aya ya 24 katika Suratul Anfal. Mujahid, mmoja kati ya wafasiri, asema kwenye neno hili, yahulu baina almar'i wa aqlihi, aingilia kati ya mtu na akili yake. Vipi kuingilia kati ya mtu na akili yake? Hatta la yadri ma yasnau, mpaka akawa hajui analolifanya, hajui analolifanya. Ulama wetu wasema, idha kanat alhidayatu ila Allahi masrufatan, ikiwa hidaya ya Mungu imeondoshwa, idha kanat alhidayatu ila Allahi masrufatan, ikiwa hidaya ya mtu kwenda kwa Mungu kuongoka, masrufan, kumeondoshwa kwa mtu, wal istiqamatu ala mashiatihi mawqufatan, na kulingana kwenye mwenendo wake Mungu kumesimamishwa, wal aqibatu mughibatan, na ikiwa mwisho umeghibu haujulikani, wal iradatu ghaira mughalabatin, na nia sio yenye kushinda kwenye mambo, basi fala taajab biha, usione ajabu kwa hayo. Wewe simama kwa msimamo na kwa msingi ya maneno haya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ewe Mola wetu mlezi, usipotoe nyoyo zetu baada ya kuziongoa. Ni 8 Suratu Ali Imran, 8 Suratu Ali Imran. Sasa yapeleleze haya maswali. Hal yubadiru al-asi minna ila rabbih, je, atafanya haraka al-asi, mwenye kuasi, kufanya haraka kwenda kwa Mola wake mlezi, fayatubu min maasiyatihi, atubu kupitia kwa maasia yake, wayusari'u ila ta'atihi, na afanye haraka kwenda kwenye toa yake ya kumtii Mwenyezi Mungu. Falaalla Allaha yaqbalu taubatahu, huenda Mwenyezi Mungu akaikubali toba yake. Wayaktubu lahu biha saadatan, na akamwandikia furaha, saada la yashqa ba'daha abadan, saada ambao hatakuwa muovu baada ya furaha hiyo, baada ya saada hiyo, abadan, siku zote. Waislamu watukufu, tukichukua visa vya wema wetu waliotutangulia kwenye hili jambo la mwisho, baka baadhi sahabati inda mautihi, baadhi ya masahaba walilia wakati wa kifo chake, sahaba baadhi yao. Fasuila an dhalika, wakaulizwa kuhusu hilo, mbona walia? Faqala, akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, anasema. Anasemaje? Inna Allaha ta'ala qabadha khalqahu qabdhataini, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka alikabidhi viumbe vyake alivyoviumba qabdha mbili, aliwakabidhi kwa qabdha mbili. Qabdha ya kwanza akasema hivi, haulai fil janna, hawa katika peponi, katika watu wa peponi. Na kabdha nyingine akasema wa haulai minan nari, na hawa katika moto. Sasa baadhi ya masahaba wakiwa katika sakaratul maut wakikumbuka haya wasema, wala adri fi ayi alqabdhataini kuntu, sijui mimi katika kabdha gani kati ya kabdha mbili hivyo, kabla kabdha mbili hizo nimo, ni katika kabdha aliyoishika Mungu ya watu wa peponi ama ni kabdha aliyoishika Mungu ya watu wa motoni. Na ukitazama mamwili haya yaduru kwenye nini? Yaduru kwenye mtu mwisho wake, ima uwe mwema ama uwe mwovu. Hatimul Asam asema, man khala qalbuhu min arba'ati akhtarin fahuwa mughtarun fala ya'manu shaqa, yoyote ambaye moyo wake utakuwa mtupu na mambo manne ya hatari, mtu huyo ameghurika, amedanganyika, hana kuamini uovu, kwa maana la yaamanu shaqa. Hebu jemeni, mambo manne haya. Alawwal, khataru yaumi lmithaqi hina qal, hatari ya siku ile ya ahadi ya Mungu ambao watu kutakutanwa huko, akawa yeye hata la yubali haulai fil jannati wala ubali, Mungu kusema hawa ni wa peponi sijali, wa haulai finnari wala ubali, na hawa ni wa motoni sijali. Fala ya'lamu fi ayi lfariqaini kana, akawa hajui ni katika kundi gani yeye atakuwa, yani hata hana fikra hili, huyo ameghurika. Wathani, la pili, hina khuliqa fi dhulumatin thalath, hajali yeye kufikiri wakati alipoumbwa kutoka kwenye giza aina tatu, dhulumatul batni wa dhulumatul rahimi wa dhulumatul mashimati lmantawiya fil janin, kama yaqulu lulama. Akawa hajali alipoumbwa kutoka kwenye giza aina tatu. Fayunadi lmalaku bisaadati washaqawa, akanadi malaika kwa raha, furaha, saada na shaqawa, muovu ama kuwa mwema. Wala yadri, na akawa hajui amina alashqiyai huwa am min alsuada, ni katika waovu yeye ama ni katika watu wema. Maghururu huyo asofikiri hayo. Wathalithu, na la tatu, dhikru hauli lmatlai, kukumbuka uzito na babaiko la matokeo ya kiyama. Wala yadri, na akawa hajui ayubasharu biridha llahi au bisakti, atapewa bishara ya radhi za Mungu ama hasira zake. La nne, yauma yasduru nnasu ashtatan, siku watakaotoka watu makaburini makundi makundi. Wala yadri ayu tariqaini yasluku bihi au yuslaku bihi, na hajui kwenye barabara ipi kati ya barabara mbili hizo ataishika ama atashikishwa ifuate. Ndipo Ibnul Qayyim rahimahullah wasema, idha nadharta ila hali kathirin min almuhtadharina, ukitazama hali ya wengi katika wale wanaokuwa katika sakaratul maut, wajadtahum, utawapata wao, yuhalu bainahum wa baina husnil khatima, hupatikana kizuizi kati yao na hatima njema, mwisho mzuri. Uqubatan lahum ala a'malihim as-sayyi'a, ikiwa ni mateso kwao kwa amali zao mbovu. Waislamu watukufu, ametaja Imamu Ahmad an Abi Darda annahu lamma ihtadhar, Abu Darda alipokuwa katika sakaratul maut, jaala yughma alayhi thumma yufiq, alikuwa akikosa fahamu kisha akipoa. Tuangalie hii picture, akikosa fahamu kisha fahamu zikirudi, akisikika akisoma hivi: wanuqallibu afidatahum wa absarahum Maana yake na tunageuza nyoyo zao na macho yao. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama wasivyoamini kwa mara ya kwanza. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tukawaata kwenye maasia yao wanatangatanga. Wakawa anaisoma hii aya. Picha tunaoipata ni hii. Famin hadha, kwenye hili khafa salafu min adh-dhunub, wema waliotangulia waliogopa sana dhambi, antakuna hijaban bainahu wa baina alkhatimati alhusna, kuwa ni pazia kizuizi baina yao na baina ya kupata hatima mbovu. Waislamu watukufu, pengine tuhatimishe kikao chetu cha 27 kwa neno la Ibn al-Mubarak: hakika venye busara hawajipi amani kupitia kwa mambo manne. La kwanza, dhambi zilizopita akawa hajui Mola mlezi atamfanya nini. Pili, umri aliyobakisha hajui madha fihi min alhalakat, kuna nini katika maangamivu. Tatu, fadhila alizopewa kwa sababu na kwa kupewa istidraji. Nne, upotevu alopambiwa akayaona mazuri na yongofu. Tano, kupinduka kwa moyo saa kwa saa, wepesi wa kupepesa macho, pengine inyakuliwe dini yake apate hatima mbovu. Khitama, asema mwenye kusema, ahsanta dhannaka bil ayami idh hasunat, umefanya nzuri dhana yako kwa masiku zilivyokuwa mazuri. Walam takhaf sua ma yati bihi alqadar, hukuogopa uovu utakaoletwa na kadari. Wasalamatka layali faghtararta biha, ukapata salama ya masiku ukadanganyika nayo. Wa inda safwi layali yahduthu alqadar, na wakati wa masiku kusafika ndio uchafu huzuka. Ataman ayuha sakranu jahilan, waaminika wapata amani ewe ulolewa na maisha kwa ujinga. Bi an tafjaaka fi sakri lmania, kwa kukushambulia wewe kwa haraka mauti. Fatadha ibratan linnasi turra, yakawa ni mazingatio kwa watu wote. Watalqa llaha min sharri lbariya, ukakutana na Mwenyezi Mungu ukiwa ni katika viumbe vibaya. Mungu atupe hatima njema na tuhatimishe siku zilizobaki kwa wema kwenye kumi hili la mwisho, atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.